Mimi nikiwa kama genius siku zote huwa ninawaambia. Yaani ukiniona niko kimya, mimi kuna jambo nalifanya kwa ajili yenu, sawa? Mtu ambaye unaweza kumsaidia mtu lazima anaweze kujisaidia, ndio kauli mbiu. Sawa? Njoo kukuonyesha. Usione bana genius sijui kimya. Wewe sijui uko busy. Sasa wewe ukija hapa kwangu, sawa, utapata machips hapo. Ehe, mavinywaji yote hapa. Wewe utakuja hapa kote. Sasa hapa hebu onyeshe kote. We kama mnywaji sasa, ndio kuna mpumbavu mmoja akwambia mizimu yenye pombe. Mizimu inakunywa pombe, inakunywa asali, inakunywa maziwa, inategemea ni mizimu gani. Onyeshe kote. Kwa hiyo wewe utaenjoy. Sasa njoo nikuonyeshe bana. Inatakiwa mambo yaende sasa. Umeelewa? Sisi tukisema tumesema, sio vitu vya kubahatisha bahatisha, kelele nyingi. Watu ukiona wako kimya, ujue wanafanya vitu vingine vya msingi. Mhm. Hii haina kelele, hii ni vitendo. Sasa labda uje uwaelekeze, sawa? Uje uwaelekeze, yaani ni sehemu ambayo nyie wote mkifika hapa, sawa, hapa kote mtaona, yaani haya ni maandalizi madogo, sawa. Hapa kote mtakaa kama unavyoona, Taz Genius Investment, umeelewa? Kwa hiyo yani usio na shida. Hichi pia ni choo kingine. Tulisema tukisema tumesema. Hichi ni choo. Haya, njoo hapa uangalie wewe mtu wangu ambaye kwenye kilinge hii ni fusho. Sasa wewe utasema tu unataka nini? Ondoa shaka kabisa. Yaani hapa bado ujenzi unaendelea bado. Simeshaambia mnakuja ni full AC. Sawa? Wewe njoo hapa uangalie. Mimi nakuonyesha, sibahatishi. Mimi naongea sana na vitendo sana. Onyesha tu mazingira vizuri hapa. Ehe. Hebu onyeshe uangalie. Taz Genius. Yaani kule unavyoona kote huko, hizo zote zinavunjwa. Umekuja na gari yako itapaki hapo, na ni full ulinzi, ni full kila kitu. Sawa, kuna Masai wa kutosha, kuna bouncer wa kutosha. Hebu onyeshe kote kule Taz Genius, hebu njoo huku waonyeshe. Yaani ni kwamba wewe ukifika huko kama nyumbani, sehemu ya kulala, kila kitu unapata. Waonyeshe kote. Yaani wewe utasema tu unataka nini. Sawa, na hii ni baadhi, kuna vitu vingine. Huu ni usiku, nitawaonyesha siku nyingine. Kwa hiyo ukifika hapa utaingia moja kwa moja, utakaa kama ni kwenye mkeka, kama ni kulala, kazi ni kwako. Naelewa? Waonyeshe hata huku. Umeona?